Gani anaweza akaishi nayo. Ninayajua mimi maisha yake yeye aliyokulia, ninayafahamu vizuri, kwa sababu mimi na yeye ni watu tunaofahamiana toka tukiwa vijana wadogo kabisa, wadogo. Ndiyo maana mimi nimeoa, nilikuelekezwa na mama yangu mzazi. Mke huyu nimepewa na mama yangu mzazi, kwa hivyo ninamfahamu toka akiwa mdogo mdogo kabisa, mdogo kama vile alivyo mwanangu Tulia. Wakati huo nyumbani kwetu huko kwa mjomba wangu Kariakoo, mzee Hamisi Zoange. Kwa hivyo nyumba ya mjomba wangu mzee Hamisi Zoange pale Kariakoo ni nyumba namba 18, na yeye nyumbani kwao ni nyumba namba 19. Kwa hivyo mimi nikitoka nyumbani kwetu Tandika Mikoroshini, nikienda mjini kutembea kwa mjomba namuona, lakini mimi nilikuwa mkubwa kwake, kwa hiyo nimemtangulia kiasi, kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Hiyo kweli unanisaidia kazi kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo nakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na nimekusikia leo hapa unasema kwamba umebwagiza kidogo mwisho pale katika maneno, unasema mwanamke mume, naona ulikuwa unatamba. Na mimi nawaombea heri wale dada zangu wasiokuwa na mume, Mwenyezi Mungu awape mume, na wale mama zangu ambao bahati tena niseme tu, unajua vile vibwagizo alikuwa anampiga kibwagizo kile Nyamgwagwa.